Karibu, karibu Mtwara, karibu. Karibu. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sasa niseme nisiseme? Ndugu zangu, kwa majina naitwa Daktari Juma Zuberi Homera, ndio mlionipigia kura tarehe 29 Oktoba. Hapo vipi? Pena bole. Kubaba kunoga. Kunoga lakini gharama. Sasa ndugu zangu, niseme nisiseme? Mimi leo nimepita hapa nikasema sio vizuri nipite bila kusalimia. Lakini niwahakikishieni cha kwanza, nitafanya kazi kwa uadilifu mkubwa kumsaidia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa haya majukumu aliyonipa. Haya majukumu ni yenu nyie, ndio mlipanga foleni kwenda kunichagua mimi. Baada ya hapo Mheshimiwa Rais akaongeza na kofia nyingine. Sasa hii kofia yenu ya kwangu mimi, si ya kwenu nyie? Ya kwenu sio yenu. Kama yenu nyosha mkono juu namna hii. Kofia oye! Jambo jingine, nitapita humu kushukuru, lakini nitakapokuwa nashukuru na pia kutekeleza na ahadi. Lakini ndugu zangu, sio mchezo. Yaani hapa nimechomoka nikasema nipiga huwa lazima nigeruke tu pale. Maana yake ndivyo banwa huku. Nikasema hapa sasa. Yaani penata kilo na tutianga tu. Keru keru nda. Anda lijoka ngomite ina sema simahengu tu. Sawa jamani? Jambo la tatu niwahakikishieni kwamba mimi nimepewa jukumu la kusimamia katiba ya nchi na sheria za nchi. Maana yake kila wizara tunajua ina sheria za nchi. Si mnajua eh? Sasa mimi bene mama mtendavoli wa mpei majukumu gena. Wa mpei mahengo. Akahengi lihengo sinama kama. Lihengo libire. Lihengo libire. Sasa hii kazi mimi niwashukuru kwa kutupigia kura tarehe 29, mimi na Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa diwani pale. Lakini niwahakikishieni kazi zote na ahadi zote tulizoziahidi tunakuja kuzitekeleza. Hatuachi kitu. Kwa kwanza, kuna mtoto mmoja pale Mlema tulimwahidi pale Rwego milioni 2 alafu na baiskeli ya shilingi 350,000 kirabo na tumbea. Hapo vipi? Kutoa ni moyo, sio utajiri. Kutoa ni la pili. Mengine bora nimalize kabisa hapa. Kuna swala lile la vijana wa bodaboda, sijajua kata ina vibanda vingapi. Nitajie jioni, kesho tuwape hela wajenge vibanda vyao vyote. Umesikia Mheshimiwa Diwani? Nyoeni mabamba. Kwa kugoroka. Kwa kocha rugono. Lihengu libili nyoeni mabamba. Sawa jamani, kesho tutakupa hiyo hela. Ili ujenge kama kipo pale, kipo pale, angalia kata nzima hii. Sawa eh? Lakini jambo lingine tuliahidi hapo kufanyia marekebisho. Sasa sijajua pale ni shilingi ngapi. Mimi nitawatafutieni kesho milioni 10 pale. CCM oye! CCM oye! Mtakarabati Mheshimiwa Diwani utasimamia. Tujenge kibanda pale ambacho watu wafanye biashara zao kwenye kivuli. Lakini vijana wa bodaboda tunakuwa tumeshawamalizia kazi yao, si ndivyo? Baada hapo kahigiri kimaache. Machi kakunywega. Gabya mkihuro. Mahimo. Kunywena nteko. Iginogaga. Sinama kama. Tumeelewana jamani? Hapo vipi? Hizo ni rasharasha tu. Kesho namaliza mambo madogo. Nyinyi mna bahati hapa, ndio maana nimeamua nianze kabisa. Hebu piga makofi mengi sana kwa Daktari Samia. Kwa hiyo sasa hiyo hela tukiitoa ikiliwa, mnajua mmeliwa wenyewe. Hela gani mkotoka kuliega hata shilingi 100. Awali, si ndivyo? Tengenezeni kikundi cha kujenga pale. Maana yake ni kwamba msiwazuie watu walioko kwenye nyumba zao. Wekeni vizuri, jengeni kibanda kizuri kama kile, safi kabisa. Mimi nitawapeni shilingi milioni 10 pale, fanyeni kazi. Kirabo hela ni Gana gana ika kutoa hela pena. Diwani? Diwani kumba kumba sina? Kumba ameanza kuzikumba. Tumeelewana jamani? Jambo lingine niseme nisiseme? Tunaijua hii barabara naenda nipo na yani hapa silali. Yani hapa halali mtu. Kwa sababu si tunapambana, si tunakutana. Nadhani mmenielewa. Nyomwire miharo makawamu, toba makofi kidogo. CCM oye! Haya, Mheshimiwa Diwani, kesho uje utachukua milioni 12 na laki 3. Utampa yule kijana yule, nadhani au nilete timu yangu ndio ije ikabidhi. Kule sekondari tumewapa milioni 5, lakini pia kule shule moja iko Kitulika, iko kule magazine, naye tunaipelekea pamoja na mwinuko hapo zahanati, tunakwenda kumalizia zahanati ianze kazi. Yaani sisi tunachotaka ni kazi tu. Mmeelewa jamani?